Katika Amka na BBC asubuhi hii.
Marekani yaitaka China kutozidisha mvutano baada ya China kujiandaa kuanza mfululizo wa mazoezi makubwa ya kijeshi karibu na Taiwan kujibu ziara ya Nancy Pelosi.
We're not going to be intimidated by the threats. There's no reason whatsoever for Beijing to amp up the tension, to escalate things, and to turn this into some sort of a military event.
Ni siku 4 tu za salia kabla ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Leo tunamulika taifa hilo linavyokabiliana na hali ya ukosefu wa ajira.
Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani.
Ni bendi ya Kenya The Mushroom yatimiza miaka 50 katika uga wa muziki.
Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za dunia na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam.
Nam, shukran Martha Saranga. China inajiandaa kuanza mfululizo wa mazoezi makubwa ya kijeshi angani na baharini karibu na Taiwan kujibu ziara ya spika wa bunge la wawakilishi wa Marekani Nancy Pelosi kwenye kisiwa hicho. Mazoezi hayo yanafanyika katika baadhi ya njia za maji zenye shughuli nyingi zaidi duniani. China imekasirishwa na ziara ya Bi Pelosi kuunga mkono demokrasia inayojitawala ambayo Beijing inachukulia Taiwan kama eneo lililojitenga. Akizungumza na BBC, msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani John Kirby alitaka Beijing kutozidisha mvutano. Huku hayo yakijiri, Nancy Pelosi sasa amewasili Korea Kusini ambapo atakutana na spika wa bunge la nchi hiyo Kim Jin-pyong, ambapo wanatarajiwa kujadili kuhusu usalama katika eneo hilo la Indo-Pacific pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amekaribisha ziara hiyo ya spika huyo bunge la Marekani. Tume ya Taifa ya Utangazaji nchini Nigeria siku ya Jumatano imetoza faini kampuni ya MultiChoice Nigeria na washirika wengine wa shirika la utangazaji la Uingereza naira milioni 5 sawa na dola 12,003 za Marekani kila mmoja kutokana na makala iliyotolewa na kipindi cha uchunguzi cha BBC Africa Eye iliyopewa jina la Wababe wa Kivita wa Zamfara. Mamlaka hiyo inasema kwamba makala hiyo ilionekana kutukuza hatua ya watu hao wenye silaha kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Taarifa ya Aurora Odhiambo inasomwa studioni na Florian Kaijage.
Awali BBC ilisema Africa Eye mara nyingi hushughulikia mambo yenye utata na magumu, na kuongeza kwamba makala hiyo ina maslahi makubwa kwa umma na kwamba itasimama na uandishi wake wa habari. Lakini mamlaka ya Nigeria yenyewe imetaka vyombo vya habari kutokiuka sheria na kanuni za utangazaji za Nigeria. Mdhibiti huyo alisema makala hiyo ilitukuza hatua za watu hao wenye silaha kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Pia imekitoza faini kituo cha runinga cha ndani cha Trust TV kiasi hicho cha fedha, yaani zaidi ya dola za Marekani 12,000 kwa ripoti yake kuhusu magenge ya wahalifu. Vyombo vyote vimetakiwa kulipa faini hiyo kufikia Agosti 30 mwaka huu.
Mwandishi wa habari ameuawa katika jimbo la Guanajuato nchini Mexico na kufanya idadi ya waandishi wa habari waliouawa nchini humo mwaka huu kufikia 13. Ernesto Mendez aliuawa kwa kupigwa risasi pamoja na watu wengine wawili wakati watu wenye silaha walipovamia baa aliyokuwa akimiliki Jumanne jioni. Bwana Mendez ambaye alikuwa akiendesha tovuti ya habari ya Tuvos inasemekana alipokea vitisho siku za nyuma kuhusiana na kazi yake. Na upinzani nchini Senegal umetaka kubatilishwa kwa matokeo rasmi ya ubunge katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili. Tume ya uchaguzi inatarajiwa kutoa tangazo rasmi leo Alhamisi, lakini kiongozi wa muungano wa upinzani anasema kufutwa kwa matokeo hayo kutatoa muda kubaini kasoro. Afisa mwingine wa muungano huo alitaja madai ya udanganyifu katika vituo vya kupigia kura katika mikoa ya kaskazini. Siku ya Jumatatu, muungano wa upinzani na wa chama tawala cha Rais Macky Sall ulidai kushinda katika uchaguzi huo. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Nchini Tanzania tusikilize kupitia Redio Kwizera huko Ngara, visiwani Zanzibar ni Zenji FM, na nchini Kenya ni Pamoja FM, Redio Beni huko mashariki mwa DRC. Vilevile yako kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook BBC Swahili. Karibu tena, uko nami Martha Saranga nikiwa Nairobi na mwenzangu Ann Ngugi akiwa maeneo ya Mlima Kenya, atakujia kwa mengi zaidi hapo baadaye.
China inajiandaa kwa mazoezi makali ya kijeshi katika eneo la bahari linaloizunguka Taiwan kufuatia ziara rasmi fupi ya spika wa bunge la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi iliyoikasirisha China. Pelosi ambaye ni afisa wa ngazi ya juu kabisa wa Marekani kutembelea kisiwa hicho ndani ya kipindi cha miaka 25 ameondoka Taiwan na kuelekea Korea Kusini huku akisisitiza kuunga mkono demokrasia ya Taiwan. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Bi Nancy Pelosi sasa amewasili Korea Kusini ambapo atakutana na spika wa bunge la kitaifa Kim Jin-pyo. Wanatarajiwa kujadili Korea Kaskazini, usalama katika eneo la Indo-Pacific pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Rais Tsai Ing-wen alimwambia tishio la kijeshi linaloikabili Taiwan lilikuwa linaongezeka, lakini Taiwan haitarudi nyuma. China ambayo inadai kisiwa hicho kama eneo lake imejibu ziara ya Bi Pelosi kwa kutangaza siku 3 za mazoezi ya kijeshi karibu na pwani yake kuanzia Alhamisi. Akizungumza kwa njia ya simu, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameishtumu Washington kwa kujaribu kuzua hali ya wasiwasi katika eneo hilo.
Nadhani kiwango cha mvutano ulichochewa na ziara hii mkoani hapa hakipaswi kuchukuliwa kwa mzaa. Huu ni uchochezi mtupu. Hii si siasa fulani inayolenga kuunga mkono uhuru wa kitambo wa kidemokrasia, bali ni uchochezi mtupu. Tuna hakika kwamba malengo ya mambo ya nje hayafai na hayawezi kufikiwa kwa hatua hizi.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Hua Chunying amesema Washington na Taipei walichagua kupuuza onyo la Beijing na sasa watalazimika kukabiliana na matokeo.
Jeshi la China kufanya mazoezi ya kijeshi katika bahari karibu na Taiwan ni hatua ya lazima na ya haki ili kulinda na kudhibiti mamlaka ya kitaifa ama uadilifu wa ardhi, kukabiliana na hatua kuu za uchochezi za baadhi ya wanasiasa wa Marekani na vikosi vya eneo linalojitawala la Taiwan.
Akizungumza na BBC, msemaji wa baraza la usalama wa kitaifa la Marekani John Kirby ameitaka Beijing kutozidisha mvutano.
Kwa hakika tunalitazama hili kwa karibu kadiri tuwezavyo. Tumeweka wazi kuwa hatutaki kuona mvutano wowote ukiongezeka, kwamba Marekani haitashiriki katika mchezo wa kurushiana cheche za maneno, lakini kile tulichosema pia ni kwamba hatutatishika na vitisho.
Nam ni taarifa yake Phyllis Mwatee. Wawakilishi wa viongozi wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wamekutana mjini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kujadili namna nchi zao 16 zinavyoweza kuendeleza viwanda. DRC inahitaji dola za Marekani bilioni 55 kuendeleza sekta ya viwanda ambayo kwa sasa ni duni kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa umeme na miundombinu. Mbelechi Msoshi akiwa Kinshasa amezungumza na waziri wa viwanda wa DRC Julien Paluku ambaye kwanza anaeleza lengo kubwa la mkutano huo.
Tangu uhuru wa manchi za Afrika tunaendelea kutosha vitu nje na haitusaidie sisi kwanza kupana kazi kwa Wanaafrika, pia haisaidie kwa uchumi wa nchi za Afrika. Hiyo wiki ambayo tumeiandaa hapa Kinshasa itaweza kufuatiliwa na mkutano wa mawaziri, na kisha mkutano wa mawaziri kutakuwa pia mkutano wa wakuu viongozi wa nchi zote 16 za SADC za kuweza kusaidia industrialization iweze kuwa ni politics ya kila nchi katika ya SADC.
Kongo inasemekana kama ni nchi ambayo kuna vita, na leo mna huu mradi wa kufanya kuzalikue viwanda vingi. Kuna ukosefu wa usalama na wawekezaji wanaogopa hata kuja Kongo.
Kwanza kwa sababu watu hawajui ukubwa wa Kongo. Kwa hiyo ujumbe tunaotoa ni kwamba government inaendelea kutafuta suluhisho kwa mambo ambayo yanapitika katika jimbo la Nord Kivu, lakini haiwezi kaogopesha yule ambaye anataka anapenda fike nchini Kongo, kwa sababu hapa Kinshasa, Katanga, Kasai, huko Banana, huko Matadi tuanze. Alafu wale ambao wanafanya vita wakati wataona ya kwamba sisi fasi ambazo tumeanza miradi tumeweza kuleta maendeleo ya kusaidia wananchi, na wao watatufata.
Sekta gani kabisa mtangazia zaidi? Chakula kwanza, DRC tunatoka chakula toka ugenini.
Sekta ni nyingi. DRC ni nchi ya sekta zote, lakini priority zetu ni mlimo pamoja na dawa.
Labda na ujumbe wako binafsi ambao
tunapendelea kutoa ujumbe kwa ulimwengu mzima ya kwamba Kongo sasa ni nchi ambayo inatarajia kupokea watu wote ili tuanze pamoja ujenzi wa Kongo, ujenzi wa Afrika, kwa sababu mali tunayo, vitu tunavyo, ujuzi tunao, lakini kuna watu ambao wana fedha hawana nafasi ya kuweza kuzitumikisha. Sisi Kongo vitu tunavyo, tuko tayari.
Ni Julien Paluku akikamilisha mazungumzo yake na Mbelechi Msoshi. Ni siku 4 tu zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu nchini Kenya. Ni uchaguzi unaofanyika wakati wa hali ngumu ya kiuchumi. Gharama ya maisha zilipanda kwa asilimia 8.3 mwezi Julai, ambacho ni kiwango cha juu zaidi kuripotiwa katika miaka 5 iliyopita. Kuilisha familia limekuwa jambo gumu hata kwa wananchi wa kipato cha kadri wanaopata mishahara. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anazungumza na mwalimu na muuguzi huko Nyeri, katikati mwa Kenya, ambao wanadai mishahara yao haidumu hata kwa wiki moja.
Ni Jumamosi asubuhi yenye mvua na baridi. Jennifer anafanya kazi katika shamba dogo lililojaa kabichi zilizopandwa kwa safu nadhifu. Yeye ni mwalimu wa shule ya msingi na mama wa watoto watatu. Pia ndiye mlezi pekee wa mumewe ambaye ana uvimbe kwenye ubongo. Wikendi zake zote amejitolea kufanya kazi katika shamba la familia yake. Mazao haya yakifeli, watoto wake wanaweza kulala njaa.
Nimekuwa nikisurvive na deni. Kila siku niko na deni. Kabla nimalize deni, naenda naongezea ingine. At least niweze kulisha na kulinda familia yangu.
Anachomoa simu yake na kunionyesha hati yake ya malipo ya mwezi wa Juni. Kwa miaka 4 iliyopita, mshahara wa kimsingi wa Jennifer umebaki vile vile. Anapata dola 320. Baada ya kulipa kodi, makato mengine ya kisheria na mikopo yake, anarudi nyumbani na dola 190.
Kwa huu mshahara wangu niko na majukumu kama vile kuwalisha watoto, kuwalipia karo ya shule. Niko na majukumu ya mzee ambaye amefanyiwa upasuaji wa ubongo, amekuwa akitumia madawa yenye gharama ya juu sana.
How you guys doing?
Fine.
Yeah. Where is your home fund?
Upande mwingine wa mji nakutana na Thomas, muuguzi anayefanya kazi katika hospitali ya kaunti na baba wa watoto wawili.
Now arrange your books. What do you want to do now?
Kwa kuwa ni Jumamosi, kwa kawaida wangekwenda mahali kubarizi na kujiburudisha kama familia, lakini leo hilo ni la gharama ambayo hawezi kuimudu.
Mi nimeajiriwa kama muuguzi na unajua kuna yale masaa ambayo unafaa kufanya kwa serikali, lakini kwa sababu maisha imeendelea kukua ngumu, nimetafuta njia zingine za kutafuta pesa.
Katika mwaka mmoja uliopita, pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi nchini Kenya imepanda kwa asilimia 119, lita 1 ya mafuta ya kupikia kwa asilimia 117.4 na sabuni ya kipande kwa asilimia 38.
Hello, sisi sasa nataka uinue mkono juu.
Mimi nauliza nyinyi, si mnasikia hawa majamaa wako kule Nairobi?
Ingawa wengi wanaona uchaguzi huu kama wakati muhimu sana kwa Wakenya, wengine wengi kama Jennifer wanaogopa kuwa kuna utenganishi kati ya tabaka la kisiasa na wapiga kura walio wengi na faida atakayoipata Jennifer kwa kipato chake cha kila siku.
Namna sasa, moja kwa moja tuelekee viwanjani kwake Florian Kaijage. Nam Kaijage, nimeona jumbe za Wakenya ni nyingi kweli kweli, hisia zao zimeamshwa na Bwana Omanyala.
Kwa hakika, na huko ndio tunakoanzia katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yanayoendelea huko Birmingham nchini Uingereza, ambako mwanariadha raia wa Kenya Ferdinand Omanyala usiku wa kuamkia leo amenyakua medali ya dhahabu kwa mbio za mita 100 akimshinda Akani Simbine wa Afrika Kusini aliyekuwa akishikia taji hilo. Omanyala alitumia sekunde 10.02 kumaliza mbio hizo, hivyo kuwa Mkenya wa pili kunyakua dhahabu katika Jumuiya ya Madola tangu Mkenya mwingine Silvano Antao kufanya hivyo miaka 60 iliyopita. Ifahamike kwamba Omanyala mwenyewe mwenye umri wa miaka 26 ndiye mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika, na Juni mwaka huu alinyakua medali ya dhahabu katika mashindano ya Afrika yaliyofanyika huko Mauritius. Hebu tumsikie Omanyala.
Ni kitu tumekuwa tunawakia since the beginning of the year. Ni kitu tumekuwa tuna look up to, and thanks to my team sasa tumeipata. Yeah, inaonyesha tu hakuna kitu haiwezekani. Anybody can win all these titles. So hii itakuwa motivation as we go to the World Championships next year na Olympics 2024.
Naam, naye Elaine Thompson raia wa Jamaica alinyakua dhahabu kwa wanawake mita 100 kwa sekunde 10.95. Tubakie huko huko Uingereza, lakini katika soka, nahodha wa Leicester City Kasper Schmeichel ameihama klabu hiyo baada ya kuitumikia kwa miaka 11 na kujiunga na timu ya ligi kuu ya Ufaransa Nice. Mlinda huyo mwenye umri wa miaka 35 amecheza michezo 479 kwa Leicester maarufu Foxes baada ya kuhama kutoka Leeds. Ameshinda mataji ya ligi kuu England mwaka 2016, pia kombe la FA na ngao ya hisani. Ni hayo tu katika spoti asubuhi hii.
Shukrani.